Samia baba wasalipa maye wasalipa Samia oyendela getenyo omosengwa otanyage taholo bao tine mbombo homete umngolo bamwongezye nzipu ekola zyondi watulie.
Hii ni kata ya Mwansekwa, kando kidogo ya jiji la Mbeya, lakini ni ndani ya jiji la Mbeya. Wana kauli moja tu, wanasema sema kazi, na hii ndiyo kazi. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya imeleta mabomba katika eneo hili kwa ajili ya kunufaisha wananchi katika swala zima la maji. Hii ndiyo kazi. Ni kazi ya nani? Ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Engineer Deogratias Leonidas, ni meneja wa uendelezaji wa miundombinu na mwakilisha mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya katika zoezi letu ambalo tunalifanya sasa hivi la kupokea mabomba ya mradi wa maji unaojulikana kwa jina la mradi wa kuboresha huduma ya maji Itagano Mwansekwa. Ni mradi ambao kimsingi umesanifiwa kwa lengo la kuboresha huduma ya maji katika kata mbili ya Mwansekwa pamoja na Iganzo. Na leo hii kama tunavyoshuhudia kwamba tunaanza kupokea mabomba ya mradi huu ambao mradi una gharama takriban bilioni 5 ambazo zimetolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji. Tumeusanifu mradi kwa lengo la kuondoa kero ya maji iliyoko hapa ambayo kwa sasa hivi wananchi wengi wa huku hawapati maji. Kwa hiyo tunategemea mradi huu ukija kukamilika utanufaisha wananchi wapatao 42,000 wa kata hizo ambao ina vijiji zaidi ya 7, ambao utakuwa una miwanda ya kujenga vyanzo viwili ambavyo chanzo cha kwanza kiko eneo la Itagano na chanzo cha pili kiko eneo la Asala. Kwa hiyo vyanzo hivi viwili tutakuwa tuna bomba za gravity main za inchi 4 aina HDPE ambazo zitatoka kwenye kila chanzo kuleta katika eneo la tenki ambao tutajenga tenki pamoja na mtambo wa kutibia maji. Baada ya hapo tutakuwa tuna bomba za kusambaza maji kwenye maeneo ya hizi kata mbili ambayo itakuwa na urefu zaidi ya kilomita 11.2. Kwa hiyo kilomita hizi zitaenda kwenye hizi kata kuweza kunufaisha wale ambao walikuwa wanapata maji kidogo, kwa maana ya huduma ya maji ilikuwa ni hafifu, lakini pia kuna wananchi wengine walikuwa hapati maji kabisa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hapati, na maana mtandao wa maji utaenda na wenyewe kuwanufaisha. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutenga budget kwa ajili ya mradi huu, lakini pia Mheshimiwa Spika ambao pia ni mbunge wetu wa jiji la Mbeya amepigana kuhakikisha tunapata angalau kiasi hichi cha fedha kuweza kuhudumia hizi kata mbili. Pia tunamshukuru Waziri wa Maji pamoja na naibu na viongozi wote kwa pamoja ambao kimsingi wamekuwa ni chachu ya kuhakikisha tunapata hizi fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Maana mwanzoni ilikuwa tunaona kweli ni kitu tumekibuni, tunataka kukitekeleza, lakini nguvu zao zimefanya hadi tunapozungumza sasa hivi tunaweza tukaona kwamba mradi unaenda sasa kutekelezeka. Mabomba ndio yamewahi kuja na taratibu za manunuzi kuwapata wakandarasi ziko katika hatua ya mwisho, ambao tunapanga kupata wakandarasi wawili, ambao mkandarasi wa kwanza atakuwa na jukumu la, tumeweka katika skimu mbili, yani lot. Lot ya kwanza itakuwa ni kujenga hizo banio mbili na kulaza hizo bomba za gravity na kulaza pia bomba za kusambaza maji. Huyo atakuwa mkandarasi mmoja. Mkandarasi wa pili atakuwa na jukumu la kujenga tenki, na tenki hili lina ujazo wa lita milioni 1.5 ambalo litajengwa pamoja na chujio la kutibu haya maji, ambao tenki pamoja na chujio tumeliweka katika mkandarasi wa pili ili kwa pamoja waweze kutekeleza mradi kwa haraka. Kwa hiyo baada ya kuona hizi bomba tunaamini kwamba tatizo la maji sasa linaenda kuisha na kero ile ya maji waliokuwa wanapata wananchi wa kata hizi inaenda kuisha.
Mradi huu unatarajia kuisha lini?
Mradi huu kimsingi Una kipindi cha miezi 6.
Naitwa Juma Changani Mwakarobo, diwani wa kata ya Mwansekwa. Tumefikiwa na jambo ambalo tumefurahishwa sana ndani ya kata yetu ya Mwansekwa kwa kuletewa mabomba ya maji. Ndani ya kata hii tulikuwa na shida sana ya maji, yamekuwa yakitusumbua sana. Lakini tupongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan namna alivyoweza kutujali Watanzania na Wanambeya na wanakata ya Mwansekwa kwa ujumla. Tunamshukuru sana. Tumepokea mabomba haya leo ya thamani ya bilioni 5. Tunaamini sasa mama zetu wanaenda kutua ndoo kichwani kikamilifu. Tukupongeze sana Mheshimiwa Rais. Na pili, nimpongeze mbunge wetu Tulia Ackson namna anavyoweza kuwasilisha mawasilisho vizuri kwa Mheshimiwa Rais, na ndo matunda yake leo hii tunayaona. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kubwa sana kwa kuyarudia kumpongeza Mheshimiwa Rais. Tulikuwa na wasiwasi sana na kina mama siku za nyuma, tulikuwa hatuwaelewi, lakini sasa hivi tumewaelewa kwamba rais anatosha. Zawadi ya Watanzania na Wanambeya kwa ujumla ni mwaka 2025. Hatuna maneno mama, kula zako nyingi. Asante sana.
Kata yako ina mitaa mingapi na mradi huu unaenda kunufaisha mitaa mingapi ambayo kwa majina pia tunataka kufahamu?
Kata yangu ina mitaa minne na mradi huu unaenda kunufaisha mitaa yote minne. Mtaa wa Mengo hapa tulipo, mtaa wa Mwazumbo, mtaa wa Ruwala na mtaa wa Ilembo. Wote wanaenda kunufaika kwa maji haya ambayo leo tunapokea mabomba haya.
Mwitiletele minzi tali ni tabu, tali ni shida ngosi sana. Masalipa sana ngolobe batule abongezi nziku.
Naitwa Josephat Jimmy Ngonela. Nashukuru sana kwa mradi huu uliokuja. Nashukuru sana mbunge wetu, nashukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na diwani yetu, anatekeleza matakwa ya wananchi wa mtaa wa Mengo, Ruwala, Mwazumbo na Ilembo. Anatusikiliza sana kwa maswali na maombi yetu tunayomuomba.
Osamia ndo rais wetu wezi. Tiwa muje wasalipa sana na yotulia.
Ngolobe mwongezi nzipu. Ekola zyondi watulie.
Gordon Kalulunga nikiripoti kutoka hapa Mwansekwa, kukiwa na baridi kidogo, ikiashiria kwamba maji ni kazi.